Sana wenzetu, rafiki zetu, waandishi wa habari katika usharika wetu wa Kijitonyama. Sisi ni wanakwaya wa kwaya ya Uinjilisti Kijitonyama, kwaya ambayo iko ni kikundi kimojawapo hapa usharikani na tuko katika jimbo la Kaskazini, Dayosisi ya Mashariki na Pwani. Jina langu mimi ninaitwa Everlight Matinga na ni makamu mwenyekiti wa kwaya ya Uinjilisti. Sisi katika kwaya yetu kwanza tuna walezi wa kwaya ambao ni wazee wa kanisa. Ndugu zangu waandishi wa habari, tumekutana hapa ili tuwaeleze juu ya ibada yetu njema ambayo tunakuwa nayo kila mwaka inayoitwa Siku ya Mbingu Kujaa Sifa. Lakini kabla ya kuwaeleza hilo, nitaomba niwape historia kidogo ya kwaya yetu. Kwaya yetu ya Uinjilisti Kijitonyama ilianza mwaka 1986 ikiwa na waimbaji 6. Kwaya imepitia hatua mbalimbali na kufikia sasa hivi tuna wanakwaya wapatao 135. Kwaya hii ilianzishwa kwa lengo la kutangaza Injili kwa njia ya uimbaji, lakini pia kufanya huduma za kidiakonia au matendo ya huruma ambavyo tumekuwa tukifanya katika jamii. Sio kuimba tu, tumekuwa tukifanya pia kazi za kijamii kama vile kusaidia watoto yatima, kujenga shule, madarasa. Kwa mfano tumejenga madarasa ya Mkuza kwenye shule ya watoto wenye uhitaji ambayo iko chini ya Dayosisi ya Mashariki na Pwani, na kazi nyingine nyingi za jamii ambazo tumekuwa tukifanya. Lakini zaidi sana sisi tunafahamika kwa kumwimbia Mungu na kazi yetu ni kueneza Injili kwa njia ya nyimbo. Tumekuwa tukifanya hiyo kazi na Mungu ametujalia kuwa na marafiki na wapenzi wengi sana wa kwaya. Ikafika wakati Mungu akaipa kwaya maono, kushirikiana pia na uongozi wa kanisa, ambapo mchungaji wetu kiongozi Dr. Eliona Kimaro na wazee wa baraza tuliona vema kufanya ibada kubwa ambayo tunaita Siku ya Mbingu Kujaa Sifa, na ibada hiyo ilianza kwa mara ya kwanza mwaka 2019. Tumekuwa tukifanya hivyo. Kwa hiyo kipindi hiki tumewaita hapa ili tuweze kuwaeleza juu ya ibada hiyo njema ambayo tumekuwa tukiifanya. Mara ya kwanza tuliifanya hapa kanisani, watu wakawa ni wengi kiasi cha kufurika, kukawa hakutoshi. Kwa kibali cha dayosisi tukaomba ibada zinazofuata tuzifanye nje ya hapa. Kwa hiyo tukapewa ruhusa ya kufanya kwenye viwanja vya wazi. Na mwaka huu ibada hii ni tunaita Siku ya Mbingu Kujaa Sifa Season 4. Maana yake ni ya 4 mfululizo tunafanya. Kwa hiyo katika ibada hii tunamsifu Mungu kwa nyimbo kwa kipindi kirefu sana, lakini pia tutafanya maombi na maombezi kwa kusaidiana na wachungaji wetu na walezi wetu pia. Zaidi ya hapo, tumekuwa pia tukishirikiana na vikundi vingine. Tunapokuwa na tukio hili la Siku ya Mbingu Kujaa Sifa au ibada hii, hatufanyi peke yetu. Tunafanya pamoja na vikundi vingine vya kwaya nyingine kutoka madhehebu mbalimbali, lakini pia tunafanya na waimbaji binafsi. Kwa hiyo tutegemee kabisa kwamba tutakuwa na waimbaji binafsi, tutakuwa na wanakwaya wa kwaya nyingine nyingi, ambapo pia kwaya mojawapo ni kwaya ya Mtakatifu Kizito, kwaya ya Jerusalem kutoka KKKT Kimara na kwaya nyingine. Lakini pia tutakuwa na waimbaji kama Essence of Worship, tutakuwa pia na Dr. Ipiana. Kwa hiyo ninategemea kwamba Mungu atatuwezesha kufanya ibada hiyo, na sisi pia tuko katika kumshukuru Mungu sana kwa kutuwezesha, maana amekuwa akitusaidia tukifanya ibada hiyo inakuwa na impact kubwa kwa jamii na kwa watu wengi. Lakini zaidi ya hapo tunakuwa na marafiki na wapenzi wengi wa kwaya yetu, kitu ambacho tunamuomba Mungu tuweze kufanya lengo halisi la kwaya ambalo ni kumtangaza Kristo.
Mimi ni mmojawapo kati ya walezi wa kwaya ya Uinjilisti. Kama mnavyofahamu, vikundi vyote hata kama sio vya kwaya vinakuwa na wazee walezi. Sasa mimi ni mmojawapo katika wale walezi. Kwa hiyo kwa niaba ya walezi wenzangu, kwa niaba ya mchungaji kiongozi wa usharika Reverend Dr. Eliona Kimaro na mchungaji mwenza, tunawakaribisha sana waandishi wa habari kusudi muweze kupitia kwenu Muweze kutangaza ibada hii muhimu ya siku ya Mbingu Kujawa Sifa. Ni ubunifu wa kwaya ya Uinjilisti katika kueneza Injili kwa njia ya uimbaji, na kama alivyoeleza kwamba sasa hii ni siku ya Mbingu Kujaa Sifa season 4, kwa maana kwamba ni ya nne katika mfululizo toka tulipoanza ibada za namna hii. Kwa hiyo basi tuchukue nafasi hii kuwakaribisha wakazi wote wa maeneo ya Dar es Salaam na waliko nje ya Dar es Salaam waungane na sisi siku ya tarehe 3 mwezi huu wa 12, itakuwa ni siku ya Jumapili inayokuja kuanzia saa 6 mchana, waweze kujumuika na sisi tunapokwenda kumwimbia Bwana, kumtukuza na kumshangilia kwa mambo mengi mema ambayo anaendelea kututendea. Tunatoa wito kwamba usipange kukosa katika ibada hii muhimu. Jiunge na sisi tumtukuze Mungu.
Nielezee tu kwa kifupi kwamba kwenye ibada ya Mbingu Kujaa Sifa mwaka huu tumeandaa nyimbo 9 ambazo zitafanyiwa live recording pia kwa awamu mbili. Kwaya ya Uinjilisti Kijitonyama itapanda awamu ya kwanza na kufanya nyimbo 5 ambazo nyingi ni mpya, lakini baada ya hapo tutapata fursa pia ya kupiga wimbo angalau mmoja au mbili, zile nyimbo kongwe ambazo zinatambulisha kwaya. Na baada ya hapo tutakuwa na programu ya pili ambayo pia itakuwa na nyimbo 4 na nyimbo 2 au 3 za zamani, nyimbo kongwe. Kwa hiyo tuwakaribishe watu wote kwamba tumeandaa ibada nzuri. Tuna session ya maombi na maombezi ambapo tutakuwa na mahubiri mafupi, lakini sehemu kubwa ni maombi. Kwa hiyo tunakaribisha yeyote ambaye una mzigo ambao unatamani Mungu ashughulike nao, basi tafadhali karibu kwenye ibada hiyo ili tushiriki pamoja. Tunaamini Mungu anaenda kututendea kwa kadri unavyohitaji na kwa kadri itakavyompendeza yeye pia. Lakini mwenyekiti aliongea kwa kifupi kwamba tunashirikiana na kwaya na waimbaji mbalimbali. Kati ya hizo kwaya tutakuwa na kwaya ya vijana usharika wa Kijitonyama hapa, Kijito Youth Choir, lakini pia tutakuwa na kwaya ya Mtakatifu Kizito ambao ni wenzetu kutoka kanisa la Katoliki. Tutakuwa pia na kwaya ya Jerusalem kutoka usharika wa Kimara wa KKKKT. Tutakuwa na timu ya Essence of Worship ambayo inaongozwa na Gwamaka Mwakalinga ambao pia watahudumu siku hiyo, lakini pia tutakuwa na Dr. Ipiana ambaye wengi nadhani mnamfahamu, atakuwepo pia, atahudumu pamoja nasi. Kwa hiyo ni package nzito ambayo imebeba vitu vingi, imebeba ladha mbalimbali. Mbali na kusikia nyimbo za kwaya tu, mtasikia pia nyimbo za hao watumishi wengine wa Mungu, waimbaji binafsi. Lakini la muhimu ni hilo kwamba tutakuwa na maombi na maombezi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana watu kwa ajili ya kuhudhuria na kujumuika na sisi kwenye siku hiyo. Ratiba inaanza saa 6 mchana. Tunategemea kumaliza kuanzia saa 2 mpaka saa 3 usiku, lakini tunaamini Mungu anaenda kututumia kubariki watu, kufariji watu na kuwatia nguvu wale wanaohitaji kutiwa moyo kupitia neno la Mungu kwa uimbaji pamoja na maombi na maombezi. Kwa hiyo tuwakaribishe sana kama mzee mlezi alivyosema, karibuni sana sana sana. Tumeandaa jambo jema kwa ajili yenu. Mungu awabariki. Asante.
Come and see what the Lord has done. Come and see. Come and see what the Lord has done. Come and see. Come and see, yeah. Come and see what the Lord has done. Come and see. Come and see what the Lord has done. Come and see.
Come and see.
Come and see.
Come and see what the Lord has done. Come and see.
Come and see.
Come and see what the Lord has done. Come and see.
Come and see.
Come and see.
Come and see.
Come and see what the Lord has done. Come and see.
Come and see.
Come and see what the Lord has done. Come and see.
Njoo uone, njoo uone Bwana amefanya, njoo uone. Njoo uone Bwana amefanya, njoo uone. Njoo uone, njoo
Uone, njoo uone Bwana amefanya, njoo uone, Njoo uone Bwana amefanya, njoo uone.
Njoo uone, njoo uone. Msifuni Bwana kwa kuwa ni mwema, limbieni jina lake, maana anapendeza. Moabu kwa heri, mambo ni Bethlehemu, mji wa mikate uliobarikiwa. Msifuni yeye kwa kuwa ni mwema, limbieni jina lake, maana anapendeza. Moabu kwa heri, mambo ni Bethlehemu, mji wa mikate uliobarikiwa. Come and see,
Come and see, come and see what the Lord has done.
come and see, oh yeah.
Come and see, come and see what the Lord has done.
Come and see,
Come and see, come and see, come and see what the Lord has done.
come and see, come and see,
Come and see, come and see what the Lord has done.
come and see.
Come and see.
Somone, somone fyobale sabatika somone, somone fyobale sababara somone, somone, somone fyobale sabatika somone, somone fyobale sababara. Come and see,
Come and see,